Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Tony Trees sio jina geni ukilisikia kwenye tasnia ya burudani sasa hivi kibongobongo, na mwaka 2022 ameanza vizuri sana. Yuko na Aisha Vuvuzela na watu wengi wamekuwa na maswali mengi sana mtaani, nikasema tachukua nafasi yangu kuweza kukutana naye na kumuuliza mengi pia. Tony, inakuwaje mzee?
Safi kabisa.
Uko poa?
I'm good.
Hongera bwana kwa kuanza mwaka vizuri, kwa sababu naamini ndio project yako ya kwanza kwa mwaka 2022.
Nashukuru sana.
Ilikuwaje tukaweka mawazo ya kukutana na mtu ambaye anafanya muziki wa taarabu, ukilinganisha wewe unafanya Bongo Flava, na Bongo Flava ni kubwa tunaamini, lakini kwa nini uliamua kulenga moja kwa moja maadhi ya namna ile pale mpaka kumpata Aisha na kufanya naye kazi?
Kwanza mimi niseme na ngoma nyingi sana ambazo nimefanya ambazo ziko studio, na ngoma zaidi ya 200 si 300, sijui idadi yake, lakini na ngoma nyingi sana. Kwa ni kuaminisha tu watu kwamba Tony anaweza kufanya muziki tofauti tofauti, anaweza kufanya Bongo Flava, anaweza kufanya mdumange, mchiriku, baibuda, taarabu, miduara na kadhalika. So nilivyoona huu mduara nimeutengeneza, sasa ni mtu gani sahihi wa kukaa humu na kaua, nikamwaza Aisha Vuvuzela, nikaona huyu dada ni noma. Kwa ni mawazo tu ambayo mwenyewe nilikuwa nayo, nikafikisha katika uongozi ambao nilikuwa nao. Basi tukaachia dude.
First time unafikisha wazo lako kwenye uongozi, wao walichukuliaje kwa mara ya kwanza reaction?
Waligoma kidogo. Mtu wa taarabu anaweza kupita, nikamwambia napita, ninamwamini kwa sababu nishapataga nafasi ya kusikiliza baadhi ya ngoma zake ambazo ashafanya. Kwa hiyo mimi nilimwamini na wao pia waliposikia ngoma zake, basi wakamwamini tukafanya kazi. Yeah.
Tunaamini kwenye kazi kama hizi kuna namna moja ama nyingine ya kugawana mashabiki. Ulikuwa unaamini kuna mashabiki wa taarabu ambao unawakosa, basi ilibidi wapate kupitia kazi hii hapa. Lakini pia kwa nini hakuwa msanii mwingine wa taarabu zaidi ya Aisha Vuvuzela? Tunao wengi najua, kuna wakongwe kama mama yetu Khadija Kopa, tuna wakongwe kama Mzee Yusuf ambaye alitoka karudi.
Yeah, ni kweli. Ni kweli tangu nianze kutoa wimbo wangu wa Umependeza na mimi na dadangu Aisha, nimeona kuna baadhi ya mashabiki wa taarab wamekuwa wakini follow, wengine wakinipa comment tofauti tofauti, wengine wakinipa moyo nizidi kupambana. Lakini vile vile Aisha sikumfahamu jana wala juzi, nimemfahamu muda mrefu kidogo, ni sister yangu, mimi niko na Magomeni zamani Kagera. So nikawa namuona harakati zake na mziki wake, nikamwamini. Nilipomwamini nikaona mbona dada anajua huyu na mimi naweza kufanya kitu kikubwa tu. Basi baadhi ya ngoma zangu ambazo nilifanya pale studio nikaona bana, jamani, mimi na dada yangu anaua sana, Aisha Vuvuzela, akikaa humu ataua. Ndio kama nilivyokuambia mwanzo, kwa watu wana bana ataua kweli, lakini nilipokuja kupita studio akaua, watoto wakashangaa. Yeah.
Na ni ngoma ambayo ilichukua muda gani nyewe wawili kuweza kurekodi, kukaa pamoja, kukutana, kutengeneza chemistry?
Yeah, ilikuwa siku tatu. Siku ya kwanza nilirekodi mwenyewe nyimbo nzima, siku ya pili nikamuita Aisha, akaja tu akaingiza pale sauti, lakini mimi nilikuwa nyimbo nishamaliza, kazi yake ilikuwa ni kuingiza tu. Siku ya tatu project ikawa imeisha kabisa. Yeah.
Tofauti ni ipi kukaa studio na wasanii wa aina ile ya muziki na wasanii ambao wanaimba labda Bongo Flava kama nyie, hasa kwenye upande wa wasanii wa kike? Tofauti ikoje? Labda hawa wasumbui, hawa ni warahisi kuwapata. Mtupe tofauti yako, umepata experience kidogo.
Okay, ugumu upo kwa kila msanii. Lakini ni kwanza huyo mtu ambaye unafanya naye kazi amekuamini, anajua una kitu. Sababu mwingine akishaona huyu msanii nyimbo anajui kitu, huyu hamna kitu, anakutupa tu. Lakini mtu mpaka unafanya naye kazi maana akakuamini kwamba wewe huyu jamaa noma. Yeah. So ugumu unakuja pale msanii ambapo anaona wewe msanii labda wengine una uwezo, maskini ya Mungu. Akishaona kabisa huyu jamaa ana uwezo, anafanya naye kazi. Yeah. Tofauti.
Tayari Tony ameshatengeneza mashabiki wengi sana, yani ana fan base kubwa, lakini unakaa miezi 5 bila kuwa na kazi. Sio swala zuri, hasa kwa mashabiki ambao wanakufuatilia kila siku. Uongozi wako unazungumza kuhusiana na hili, unasemaje? Na kwa nini labda unachelewa au kwa nini kazi zinachelewa? Ni nini hasa kiko katikati mashabiki hawafahamu?
Kwanza sasa hivi sina management. Niko mwenyewe. Management yangu ya mwanzo kidogo tulipishana Kiswahili, lakini sasa hivi niko tu mwenyewe, na kuna sababu nyingi sana ambazo zinafanya mimi nilikaa muda mrefu bila kutoa kazi. Yeah, kuna vitu vingine ambavyo mimi mwenyewe binafsi siwezi kuvizungumza, unajua sio vizuri. Hata kama watu walikosea au walifanya nini, lakini wao walinitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo sio vizuri kuvizungumzia vitu. Lakini na wa promise mashabiki na wadau mbalimbali ambao wanapenda muziki na kunifuatilia mimi kazi zangu za muziki kwamba this time around siwezi kukaa tena zaidi ya miezi mitatu mingapi nikiachia kazi na kuwa ni uongo. So mashabiki wasubiri, ni kazi mawe juu ya mawe.
Walichukua YouTube nini?
Hapana, vitu vingi tu, ila YouTube yangu na run kama kawa. Yeah.
Hawakutaka hata jina ubadilishe.
Hapana, hapana, hapana.
Tofauti ukoje kati ya namna ambavyo ulikuwa ukifanya kazi chini ya watu ambao wanasimamia, wanahakikisha vitu fulani vinaenda sawa, na saizi uko front mwenyewe?
Sasa hivi nimekuwa na mamlaka mengi sana ya kwamba bwana, kesho na rekodi, amini kesho na shoot. Unajua unapokuwa na uongozi kidogo lazima ufuate nani zao zile ratiba ambazo wao wameziweka kwamba bana, wiki ijayo unatakiwa ufanye kitu fulani bana, usikae unatakiwa ukae mwezi huu hutaki kushoot, mwezi huu utashoot. Lakini sasa hivi naamua mwenyewe bana, sikiliza, mimi naachia na kesho nenda kushoot, namtafuta director na shoot naye kazi bana, wiki ijayo naachia ngoma. Huo ndio tofauti. Yeah.
Project imekosti kiasi gani kwa ujumla, mavazi, wewe na Aisha kwenda location na vitu vingine mpaka inakamilika? Na ni pesa ambayo kuna watu walishiriki kwa namna fulani, unaweza ukawapa shout out, au ni pesa ambayo Tony alijipiga mwenyewe na akaweza kutuletea project hii hapa mpya?
Kwa mahesabu ambayo tulifanya imekosti kama milioni 5 hivi. Na hizo ni pesa ambazo wadau mbalimbali tu walichangia mimi kukamilisha swala zima la kushoot video. Si nikwambia mwanzo wakati nipo na uongozi wangu ule. Kwanza unajua mimi mpaka na shoot video bado nipo katika uongozi, ila tukakwazana hapo katikati. Wakati na shoot ile video na YouTube walikuwa wanaisimamia wao. Kwa hiyo kuna vitu vingine ukiangalia hata kwenye YouTube yangu bado lipo logo yao na nini, vitu vingi vingi hivyo. Nikaona ni story kwa sababu sio uungwana, lakini next project nafikiri mtaona pale Mnyamwezi niko na logo langu mwenyewe la kinyama pale.
Sasa kama mtu akitaka kufanya kazi na wewe inakuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu anaona kuna baadhi ya watu wengine pia wanafanya kazi na wewe na vitu vingine.
Hamna ugumu kwa sababu kila kitu kiko wazi. Ukitaka kufanya kazi na mimi, Instagram yangu iko pale, kuna bio pale nimeweka, kuna namba pale. Mtu anaingia na cheki tu, ananicheki fresh kwa sababu mimi mwenyewe siwezi. Mziki bila kufanya mwenyewe uwezi ni ngumu sana. Kwa hiyo unatakiwa uwe na watu ambao nyuma, hata kama wawili watatu, lakini watu ambao smart. Unafanya nao kazi, unawashirikisha katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo kama mtu anataka kufanya kazi na mimi, na Instagram yangu kuna kwenye bio ya Instagram yangu pale kuna namba ya simu, mtu anaweza akachukua akamtext jamaa, wakamalizana nikafanya nao kazi. Yeah.
Unatumia njia gani kuirudisha furaha yako iliyopotea? Nafikiri siku za hivi karibuni umeona namna ambavyo Harmonize ametumia nguvu kubwa ya kuonyesha kwamba ili furaha irudi basi inabidi iwe 1, 2, 3. Kwa Tony, yeye anatumia njia gani ili kuhakikisha kwamba furaha yake inarudi kuwa sawa?
Naingia zangu studio na achia mangoma, nikisikia nasikia raha sana. Moja ya kitu ambacho napenda sana na nikisikia naona kabisa hapa narudisha amani, furaha na upendo. Yeah.
Wakikukosea wewe ni kwenda studio kurekodi ngoma.
Mimi hata nikigombanaga na ex, na girlfriend wangu, naingia zangu studio na natoa dude.
Inakupa nguvu kweli ya kufanya nyimbo, kwa sababu Harmonize anatuambia akisamehewa ndio atakuwa na nguvu ya kufanya. Wewe
Mimi napata feelings za kweli. Wasanii wengi wanawachawacha katika mapenzi huwa wakiingia studio kaka wanaua, kwa sababu zile feelings zote unazitoa kwa uchungu, unajua kabisa kwani mkomoe.
nazungumzia kitu fulani vitu kinanigusa mimi.
Kitu yani una, you know? Yeah, something like that.
Mipango ya Tony kwa mwaka huu ni project hii, mwaka unaisha, au ana mipango gani mingine?
Inshallah Mungu akijalia, this time around tatoa back to back. Baada ya miezi mitatu nachia project nyingine, baada ya miezi mitatu nachia project nyingine. Yeah.
Kuna baadhi ya wasanii ambao umewatafuta tungewajua mpaka sasa hivi so far
Kuwatafuta kivipi?
kwa ajili ya kuweza kufanya nao kazi. Umeambiwa na ngoma zaidi ya 200 studio.
Kwa ajili ya collab na zipo, niko baadhi ya wasanii ambao nishafanya nao ambao siwezi kuwazungumzia, mashabiki wataona tu dude linatoka. Lakini zipo kaka. Yeah.
Kumekuwa kuna msimu wa EP album pia, na tulikuwa tujaona muda mrefu kwa wasanii. Kwa upande wako umejipangaje kwenye swala hilo?
Swala la EP na album kwa kweli bado, lakini nitashirikiana na wadau ambao niko nao tujue mwafaka, tujue jinsi gani tunaweza tukapeleka mziki kwa watu. Lakini this time around tunaachia tu ngoma moja moja basi.
Naingia sasa hivi Instagram, nataka kupata kazi mpya za Tony. Nazipata vipi? Anapatikanaje mwenyewe?
Instagram unaweza ukaandika TonyTreez_ na kuja pale unaweza kunifollow kupitia yangu ya Instagram. Lakini vile vile TikTok Tony Trees. Jamani watu wa TikTok, mmependeza ipo, mmependeza ipo. Tumia wimbo wangu mmependeza katika mashuhuri, katika harusi, katika kuji TikTok, kuji Snapchat, mpaka Snapchat ipo. So cha kufanya, ingia TikTok, andika Tony Trees mmependeza, itakuja pale. Rekodi video yako nzuri kabisa, nitumie mimi. Maana bana, ingia kwenye account yangu ya Instagram pale, ni check DM na nini, tutabadilishana ma contact na nini, nitakuwa na post clip zenu. Instagram natumia TonyTreez_, yani TonyTreez, mwisho kuna underscore.
Na vile vile TikTok Tony Trees unanipata pale. Vile vile YouTube usisahau kusubscribe, kucomment na kulike na kushare. Kwa sababu bila nyinyi mimi si chochote. So nawategemea sana watu wote, wadau mbalimbali ambao mnasikiliza mziki, mnapenda mziki. Wasanii wenzetu tusapotiane jamani. Tusikiane kinyongo hiyo. Kazi ndio hii jamani. Mashabiki, wadau mbalimbali. Tusapotiane jamani. I appreciate you a lot and I love you so much guys.
Nashukuru sana kwa time yako.
Asante, nashukuru pia.
Kuna lolote ambalo ungependa kuliongea kupitia SamMisago TV, ulihisi nitakuuliza na sijakuuliza, nafasi ndio hii.
Kwanza nishukuru SamMisago TV kwa kunihoji, kwa kuwa na mimi siku hii ya leo. Ni kitu cha pekee sana ambacho watu wengi wanatamani kukipata lakini wanakikosa, lakini mimi imekuwa kama vile bahati. So niwashukuru sana. Asanteni sana kwa nafasi hii. Yeah.